Kwa upendo wa Kristo, mimi kwa majina naitwa Josephine Kamunga, mwenyekiti jimbo la Mbeya na mwenyekiti kanda ya Mbeya. Niko hapa Dar kwa ajili ya maandalizi ya Jubilei WAWATA Taifa ambayo inatakiwa kufanyika mwezi wa 9 tarehe 18. Nikiingia katika jimbo langu la Mbeya, jimbo letu la Mbeya tulishafanya uzinduzi mwezi wa 9 mwaka jana kwa ajili ya jubilei ya miaka 50 ya WAWATA kitaifa. Maana tunatakiwa kwamba kila jimbo liadhimishe kwa ajili ya kuhamasisha kina mama zaidi wajue maana ya WAWATA ni nini na mwanamke Mkatoliki anatakiwa afanye nini, awajibike vipi kama mwanamke. Kwanza nipende kuwashukuru waasisi wetu ambao walianzisha huu utume wa WAWATA, wametufanya kina mama tumeinuka zaidi na tumejitambua zaidi. Katika jimbo langu la Mbeya wakina mama wamejitambua na wanafanya mambo mengi. Kwa mfano kama sasa hivi katika jubilei yetu ya miaka 50, kilele chake katika jimbo tunataka tuweke msingi kwa ajili ya kujenga hosteli ambayo itawasaidia kina mama kuingiza kipato ambacho kitasaidia katika michango mbalimbali ambayo tunadaiwa, ambayo huwa tunaleta kitaifa kwa ajili ya kuendeleza utume wetu. Na pia tumeandaa wasichana ambao ni WAWATA chipukizi katika jimbo la Mbeya, ambao kwa sababu sisi kina mama tunaelekea kuzeeka, basi wale nao wapate uzoefu, wazidi kukua kiroho zaidi. Na kama tunavyofahamu, kanisa bila kina mama si kanisa. Wakina mama ndio wamekuwa nguzo kubwa katika kanisa, wanalikuza kanisa katika nyanja mbalimbali kwa ajili ya kiroho na kusaidia kukuza mama. Mama akiwa kiroho zaidi anasaidia hata watoto kukua kiroho zaidi, kufanya kwamba uharibifu mwingi katika taifa letu usitokee. Hivyo basi WAWATA kama WAWATA katika jimbo la Mbeya wanakuwa kiroho kwa ajili ya kutembelea. Mara nyingi tunatembelea wafungwa, tunatembelea wagonjwa, tunatembelea pia na watoto yatima. Hatubagui kwamba huyu ni wa dhehebu gani au ni Muislamu ama ni Mkristo, wote tunashirikishana ili kuonyesha kwamba utume wetu umekuwa kivipi na unaendelea kivipi. Hivyo basi niwaalike kina mama wa jimbo la Mbeya katika kilele cha miaka 50 ya WAWATA Taifa, tujitokeze kwa wingi kuja kushangilia, maana tutakuwa na mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Hassan, Samia Suluhu Hassan, tutakuwa naye. Kwa hiyo nawaalika kina mama wa Mbeya tujitokeze, na naamini kabisa kina mama wa Mbeya watatoka kwa wingi kwa ajili ya kuja kushangilia, kuona, maana ni wengi ambao tutaona miaka 50 lakini hatujui kwamba tutaona tena zaidi. Asante sana wakina mama, karibuni sana katika jubilei ya kitaifa ambayo itafanyika mwezi wa 9.